Akizungumza na ITV baada ya tukio hilo, wakazi wa Kisaki kijiji cha Mbuyuni wanaeleza walivyoathiriwa na uchomaji huo, huku wakipaza sauti zao kwa serikali.
Tumekuwa na shida kidogo, tumevamiwa na askari wa Iluma ambao ni hifadhi ya kijiji. Kwa hiyo kumetokea uharibifu mkubwa, zaidi ya nyumba 18 zimechomwa za watu tofauti tofauti, na vitu vingine vinaonekana vinaibiwa, wanabeba sola, majembe ya kulimiwa na ng'ombe na pia hata ng'ombe nao wanaendelea kukamatwa. Kwa hiyo tunaathirika pakubwa kutokana na hiyo hali, tunashindwa kuona kwamba shida iko wapi, maana tumekuwepo hapa kwa muda mrefu na hatujui kwamba hatujaelekezwa kwamba hapa tunataka tutoke. Kwa hiyo tunachofikiria ni kwamba pengine labda tujaribu kupaza sauti ngazi za juu.
Sasa walipofika wakaanza kuwapiga watu na kubeba tena mbuzi, kuku. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hapa tulipo tunaathirika kuanzia kwanza sola, jembe la ng'ombe. Ina maana kuna sehemu zingine zimechoma nyumba nne, sehemu zingine tatu.
ITV imemtafuta diwani wa kata Minepa Malugu Manuso kuhusu tukio hilo na mwenyekiti wa CCM Kivukoni Abdalla Salanga, wanaeleza walivyolipokea tukio hilo.
Mimi nimesikia taarifa tangu jana, lakini nimefanya jitihada za kufika kule, nimedhuiwa. Nimeomba kibali niende kule kwa wananchi wangu au nikaangalie matukio ambayo yametokea kule, nimedhuiwa. Mwenyekiti wa Iluma amesema hatuwezi kukupa kibali, lakini mimi ni shauri serikali yangu ni sikivu sana, kupitia mkuu wa wilaya, ili wafike sasa tuangalie uongo umesemwa na wananchi au uongo umesemwa na watu wa Iluma.
Lakini naona Iluma, hawa askari wa Iluma wameivamia sana kata Minepa, wakati maeneo mengine kunafanyika shughuli za kibinadamu katika Iluma hii, lakini hawashughuliki. Lakini kwenye kata Minepa inaonekana Iluma ndio inawasumbua wananchi wangu, wapiga kura wangu.
Akizungumza kwa njia ya simu, mwenyekiti wa hifadhi ya jamii ya Iluma Noelia Lukinagiza anaeleza uhalisia wa tukio hilo.
Kwa maana hiyo hakuna nyumba zilizochoma moto, bali kuna vibanda vitatu. Jana walichoma vibanda viwili, leo kibanda kimoja, na vibanda hivyo ni kwa ajili ya watu ambao wameviweka kwa ajili ya kuandaa mashamba. Hicho cho kibanda kimeteketezwa, na baada ya kuteketezwa kwa kibanda hiko, ndani yake walikuta kuna hayo majembe kwa ajili ya kilimo.
Kutoka katika kata ya Minepa hapa Ulanga mkoani Morogoro, Halfani Lihundi, ITV.